To move this forward, schools at Gwitembe and Angata Barrikoi along the Narok-Migori border remain closed for or following a long-running border dispute that has fueled tension in the area. Parents, learners and teachers say they now find themselves torn between schooling and guarding their homes to prevent frequent attacks that have intensified along the border area. Timothy Kipnusu with the report.
3 days since schools reopened for the first time. Learners in Gwitembe and Angata Barrikoi along the Narok-Migori border are yet to set their foot in their classrooms. Heavy presence of police in patrol is what welcomes one here. Angata Barrikoi, one of the busiest border town, remains deserted. In the recent flare-ups in the area, 7 people were left dead and thousands displaced.
Waume zetu wanauawa, kama juzi mume wangu aliuawa, sina amani. Na serikali ipo, kesho na kesho kutwa serikali inakuja eti wanataka kura. Kama wamemaliza makura zote tutapeana nini?
Unajua wakati marisasi inapigwa hapa, jameni, hakuna kujali kwamba ile ni shule wala ile ni nini. Marisasi inalia kila mahali.
Hii ni mafaili ya watoto wa shule imetupwa hapo.
One of the elders here narrates to us how he was attacked and shot by armed gangs. He says the situation still remains dire.
Kwa sababu kama mimi wamenipiga risasi, huyu DC alituma askari akakuja akanipiga risasi kwa tumbo hapa, ndio hii alama mahali iliingia akakross hivi. Hii ni operation nilifanywa hapa, na risasi nyingine walinipiga kwa mkono, ndio hii hapa.
Classrooms that should be filled with pupils and hosting lessons in the new calendar year are deserted.
Inauma sana, inauma sana. Yaani unaona madarasa kama hivyo wanafunzi wako, madaktari tutatoa wapi? Wanafunzi ndio tunategemea wakuwe madaktari, walimu wafunze watu. Mngependa mtusaidie. Unaona maklasi kama hizi ziko empty, hakuna, na tunategemea wanafunzi wataingia lini?
Men could be seen armed with arrows to protect themselves and their property.
Watoto wametoroka, wengine wametorokea kwa jamii zao Tanzania, wengine wako hapa Kenya. Hawa watoto wataenda shuleni kwa sababu pia wengi wao wameweza kujihami ili waweze kulinda maboma yao ama waweze kulinda, kwa sababu marisasi yanalia kutoka asubuhi mpaka jioni.
Parents, learners and teachers say they now find themselves torn between schooling and guarding their homes to prevent frequent attacks that have intensified along the border area.
Saa hii walimu wetu wangekuwa wamekuja kwa sababu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja, lakini saa hii hakuna walimu hapa, wameogopa kwa sababu ya vita. Amani imekosa. Serikali tusaidieni, tusaidieni jamani, kwani sisi si wa Kenya?
The residents are calling on government agencies to urgently intervene and find a lasting solution to the conflict.
Unauma kwa sababu watoto wetu wanakaa nyumbani na sasa hivi watoto wengine wanaendelea masomo shuleni, na sio wakati ati ni raundi moja, kila wakati, kila wiki, kila mwezi. Shida hiyo haimaliziki. Marisasi inapigwa hapa usiku mchana.
Hapo ndio walipitia.
The land wrangles between two communities residing along the border dates back decades to the pre-independence era. Timothy Kipnusu for Prime Edition.